Unaweza Baba, wewe ni wa maajabu Baba. Wabariki, wabariki Baba.
Wabarikiwe wa maajabu, wabarikiwe, wabarikiwe wa
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Kwa kila jambo, kila saa, kila dakika. Karibuni nyote katika nyumba ya Bwana. Najua hakuna mtu ambaye amefuata mwanadamu hapa. Hatukuja kutafutana hapa, tumekuja kumtafuta Mungu. Haleluya. Ama kuna mtu amekuja kutafuta mtu? Tumekuja kumtafuta Mungu. Hatukuja hapa kujionyesha. Tumekuja hapa tunyenyekee. Amen. Haleluya. Unajua hata nilikuwa nimezoea. Amen. Ni mengi umetuombea. Lazima tubadilishe kanisa. Sema Jesus. Nawapenda sana. Ni vile hamjui, lakini mungelijua. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku si Jumatatu. Kuna Jumatatu na matarehe na miaka mingine. Wacha tuende katika kifungu kingine hapa, niwazungumzie watoto wa Mungu ndo tuingie katika ibada zingine tofauti tofauti. Tunasema tutaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20 kuanzia 24. Amen. Mimi na raha kama wewe unausikia uchungu, mimi nakwambia utakereka. Sana. Lakini mimi najua mtu yoyote anapoingia nyumbani mwa bwana wake, unajua sisi tunamwita Yesu nani? Bwana. Huyu ameoa watu wote. Wanaume wanamwita Bwana. Maanake yeye mwenyewe anaitwa Bwana wa. Hata kama wewe ni mwanaume ndio unaitwa Bwana, haujafikia kuitwa Bwana wa mabwana. Haleluya. Wewe unaitwa Bwana na bibi yako. Lakini huyu anaitwa, hata wewe unaitwa Bwana. Tena anaitwa Bwana Yesu. Ndio maana sana sana ukitaka kusalimia vizuri, usiseme Bwana asifiwe. Unaweza sema amen, kumbe mtu anasifu Bwana yake. Vile huwa anamletea bandera. Amen. Sasa yeye anasema Bwana asifiwe. Kumbe anasifu yule bwana amemletea kipande cha papa. Amen. Lakini ukisema Bwana Yesu asifiwe, unajua umesema Yesu wetu tunayemwabudu mahali hapa. Si Bwana asifiwe. Hata mimi sipendi mtu anisalimie Bwana asifiwe. Unajua Bwana asifiwe, kuna watu walitaja mabwana. Vipi bwana? Sio pengine mtu umekosana naye tunamwambia vipi bwana. Wachana kuita watu. Wacha kusalimia Bwana asifiwe. Salimia Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Taja hilo jina ukiwa unaamini. Hata pengine yule mtu unamsalimia ni mchawi akatoka na hilo jina la Yesu. Wewe.
Sauti vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacha tuombe. Wacha tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru Baba yetu kwa uhai, ulinzi na afya uliotubariki nayo. Baba yangu, tukaweza kuona siku njema hii ya ibada kubwa sana. Maana ulisema Bwana, siku zote fanyeni kazi, lakini inapofika siku hii ambayo ni ya Sabato, ndiyo ambayo Baba uliibariki ukasema itakuwa ni siku yako Baba. Kama ni wanafunzi wamehangaika kwa masomo, kama ni wamama wamehangaika Baba kwa ajili ya kufurahisha mabwana zao, wengine waone mabwana wanahangaika kwa kutafuta kazi, wengine ni wanaume kwa ajili ya vibarua Baba, wahakikisha kwamba watoto wao wamekula. Tukafika katika mlima huu wa Yerusalemu ambao Baba umeuitanisha kuita ulima wako ulio mtakatifu. Naomba Yesu wangu, kwa maana yoyote anayefika katika mahali pako palipo patakatifu, Bwana wangu atasema na wewe, na kila maneno yote yanayotoka Baba katika kinywa cha mtumishi uliowaleta mahali hapa Baba kwa ajili ya neno lako. Ninaomba Yesu wetu ulivyo mwaminifu Baba, basi kwa sababu wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu katika siku zote za maisha yetu, ukawe mwaminifu Baba, ninapoanza neno hili ukaweze kumaliza na mimi Baba. Asante kwa kuwa watoto wako Baba unaenda kuwapatia masikio ya utiifu na mioyo ya ufahamu watakaposikia neno lako. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai tumeomba sote na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Ikiwa Yerusalemu inainuliwa, wewe unainuliwa zaidi. Wakuchukie, wakupende, wakuroge, wasikuroge, haijalishi. Anayerogwa ndo anainuliwa, anayesema ndo anainuliwa. Mradi tu ufanye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Anayekamata anga yako itakuwa moto mpaka iachilie. Siku atakapoiachilia, wewe unaendelea mbele. Niliwaambia kitu kimoja, mtu yeyote anayepigwa vita ndio huyo mtu anabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena haupigwi vita na watu ambao huwajui, unapigwa vita na watu ambao wanakujua, ili siku utakapobarikiwa wakuangalie, maana wanakujua. Hii ni raha sana. Mwanangu wewe pata amani by force. Hata kama ulikuwa umekuja umevunjika moyo, wacha sasa upate moyo mpaka urukie rukie Mungu kwa furaha katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha tuendelee na hii maandiko matakatifu ya Bwana. Amen. Wacha tuendelee na hiyo maandiko matakatifu ya Bwana, tukaseme na Mungu wetu ambaye ametupatia uhai, ametulinda na maadui zetu, akatuleta katika hekalu lake. Haya, na uwe mtiifu na usikilize.
Matendo ya Mitume 20 kuanzia 24.
Ndiyo.
Lakini nahesabu maisha yangu kuwa si kitu cha thamani.
Oh. Sikiza. Wangapi wanaamini hii? Hili ni neno la nani? Unapolitii hili neno utafanikiwa ama utakosa kufanikiwa?
Fanikiwa.
Basi cha Mungu mpeni Mungu, na cha Kaisari mwachie, na cha mchawi mwachie na uchawi. Haleluya. Amen. Haleluya. Kama kuna mtu hajaokoka na unataka ujiunge na wenzako, mimi huwa napenda sana watu kama wale niwaombee. Kuja hapa mbele nikuombee kama hujaokoka. Ndio, kama unaogopa kuja huku, nyosha mkono mahali ulipo na kuombea. Nyosha mkono. Kama unataka kupokea Yesu, nyosha mkono.
Nyosha mkono kama unataka kumpokea Yesu. Unajisikia kwamba uli backslide, ulirudi nyuma. Amen. Nyuma, usiogope, nyosha mkono. Kama unaona kuna mahali ulikosea Mungu, hata unaposikia, yani unapoingia kanisani unakuta roho na wasiwasi, hauko comfortable, unaona ni kama wewe ni mkosaji, vitu kama hivyo, nyosha mkono mwanangu. Amen. Vile umenyosha mkono unaweza kuinuka. Inuka mahali ulipo. Hapo hapo ulipo. Wacha wewe inuka bana. Inuka. Hapo mahali ulipo tu. Kuwa na imani ya kumpokea Yesu. Kuwa na imani ya kufanya nini? Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Unisamehe dhambi na makosa yote niliyotenda Baba, kinyume Baba na mapenzi yako. Naomba Yesu unisamehe Baba, samehe kwa kuongea vibaya. Unipokee sasa, unipokee sasa, unipokee sasa. Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Unitakase maisha yangu, mwili wangu, roho yangu, unitakase. Ninaposikia jina lako nipokee nguvu kutoka kwako. Bwana Yesu, nina imani umenipokea na umenisamehe. Kuanzia sasa umenizaa upya, mimi ni mtoto mpya kwako. Nitanyonya maziwa yako ya Roho Mtakatifu na nitakaa katika meza yako pamoja na watakatifu wa Mungu, pamoja na malaika zako. Ee Yesu, asante kwa kunisamehe, kwa kunisamehe dhambi zangu. Haijalishi ni dhambi aina gani, bali ulisema atakayekuja mbele zako na kunyenyekea utamsamehe. Nami nina imani hata ijapokuwa nimefanya makosa mengi, nimeudhi wengi, nimekuudhi wewe, lakini kwa sababu nimenyenyekea Jumapili ya leo, nina imani kwamba umenisamehe. Unisamehe, na kwa wale wote niliowakosea Baba, ninawasamehe, ninawasamehe, na hata wao niliowakosea wape moyo wa kunisamehe, wakiniona wasinichukie. Ewe Yesu nisaidie kuanzia sasa na hata milele. Nakupenda Yesu kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa ya duniani. Utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, kwa maana ufalme wa Mungu ni wako, nguvu na utukufu, kuanzia sasa na hata milele. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Umefanya vizuri sana mwanangu, ukasamehewe ukawe huru from now. Amen. Hata kama kuna mtoto mmoja mwanamke ambaye alikuwa ni malaya akafumaniwa, lakini Yesu akamtazama akajua sikupenda kwake kwa kufanya haya. Amen. Akaona wale ambao walikuwa wanajifanya ni watakatifu sana kuliko wengine. Mungu kwa kutaka kujua siri za watu wote akaandika pale chini, kwa kila aliyezaliwa na mwanadamu lazima alikinyaga ardhi. Akawasoma wote mioyo yao, akajua hakuna mmoja ambaye hajafanya kosa. Akamwambia basi, kwa sababu hiyo, ikiwa wewe unajua haujawahi fanya kosa lolote, uwe wa kwanza kumpiga mtu huyu mawe. Kila mmoja akakumbuka ya kwamba alizini na bibi ya mtu, mwingine akakumbuka ya kwamba nilizini na mke wa mtu, mwingine akajua hata nishawahi kumkunjia ngumi babangu, mwingine akajua ya kwamba nishawahi kumwongelea mtumishi wa Mungu vibaya, mwingine akajua ya kwamba nishawahi kusengenya mwingine, mwingine akajua ya kwamba mimi nishawahi kudanganya. Yule wa kwanza aliyefikiria yake akaondoka, wa pili akafikiria yake akaenda, watatu, wengine wote wakachanganya wakaenda. Yesu akamuuliza yule ambaye alikuwa anajiona ni mkosaji sana, akaulizwa, hapa ambao walikuwa wanakushtaki na kukuhukumu kutaka kukuua, Wako wapi? Akamwambia Mungu, siwaoni. Akamwambia, kwa sababu hiyo Bwana amekutetea, basi usifanye dhambi tena. Na toka hiyo siku yule mwanamke akaokoka. Amen. Hata wakati Yesu amealikwa kwenda kukula katika nyumba ya Simeon, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni sherehe kubwa. Wayahudi wote wakawa wanajua Yesu anaenda kukula katika nyumba ya Simeon. Bwana Yesu asifiwe. Wakaungana wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama hakujali ya kwamba kuna watu wengi aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Alijipika moyo wake. Ndio maana huwa nawaambia ya kwamba ukitaka kuokoka na ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, usiangalie aibu ya huyu, ya kwamba mimi ninaona haya kwa sababu kuna mtu ananiangalia. Elewa kama vile alivyo. Amen. Akachukua kama vile alivyo uamuzi wake, kama ningekuwa si Yesu ningekufa mimi, na kwa nini nimuonee haya? Akachukua mahamu ya pesa nyingi. Mahamu ni marashi ya pesa nyingi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda nayo pale. Haleluya. Akaenda akaimimina kwa miguu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Akachukua nywele zake akampangusa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Simeoni akaanza kunung'unika, akaanza kusema ya kwamba huyu angekuwa ni mtumishi wa Mungu, basi angeelewa mtu huyu ni nani. Yesu akamwambia, ninamuelewa mtu huyu ni nani, Simeon. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, akatoa mfano, akasema kulikuwa na watu wawili, mmoja anadaiwa vipande 5 na mwingine anadaiwa vipande zaidi ya 50. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu wawili kukatokezea ule mtu alikuwa anawadai hawa wawili, akawasamehe wote. Akauliza swali, ni yupi ambaye alishukuru sana? Akasema nadhani ni yule ambaye amesamehewa vipande 50. Akasema basi, ingawa msichana huyu alikuwa na dhambi nyingi, lakini kwa sababu mimi nimepewa mamlaka ya kusamehe, kwa sababu nimekuja kwako, haukuninawisha miguu yangu, umenikaribisha kwa chakula. Unajua kuna kumfuata Yesu, amen, ama kumkaribisha Yesu ghafla, ya kwamba nakupenda tu, lakini zile taratibu haujaachana. Unajua Simeon alikuwa anajiona mwenye haki, lakini Mungu Yesu alimtembelea kwa nyumba yake kufanya utakaso ili kumhubiria ajue ya kwamba hata wewe ulikuwa mkosaji. Yule msichana akaona ya kwamba kama huyu ameniokoa katika dhambi, ni nini ambacho Yesu kwangu hajui? Bwana Yesu asifiwe. So yeye akajiona yuko chini sana, ndio Mungu naye akamwanza, miguu iko wapi? Miguu iko wapi? Iko sasa. Akaanzia ya kwamba kwa sababu huyu ndio alinianzia, yaani yeye ndio aliniokoa, nilikuwa nife. Bwana Yesu asifiwe. Akajishusha chini, na ndio maana ile maandiko yanasema atakayejiinua atafanya nini? Atakayejishusha. Sasa yule msichana alienuliwa sana na akampenda Mungu sana, hata wakati aliposikia habari za Yesu amekufa, walikuwa pamoja na wao. Yesu anaenda kusulubishwa Golgotha, yeye alikuwa yuko pale pamoja na mamake Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yeye, hata yeye pia alikuwa anaitwa Mary. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamhurumia sana Yesu bila alimuokoa, na watu wanaendelea kumudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akabaki kuitwa Mungu na ule upendo akawa nao. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kununua tena mahamu mengine, akasema sijamnyunyuzia mafuta ya kutosha. Alisema huyu haya mengine nitaenda kumnyunyuzia wapi? Akiwa kaburini. Basi nimekumbuka. Akaenda kaburini peke yake. Alipofika kule, amen, anataka kwenda kunyunyiza yale marashi, akakuta jiwe limefunguka. Mtu wa kwanza yule yule ambaye alikuwa anadharauliwa, yule yule alikuwa anadharauliwa,
ndio alikuwa mtu wa kwanza kujua Yesu amefufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Usitazame kudharauliwa kwako, usitazame
unavyosemwa, lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza kukuona ukiinuliwa. Amen.
Wewe ndio Yesu asifiwe. Na yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Ninajua mama akiokoka ameokoka kweli, na mama akibackslide amebackslide kweli, lakini sitaki mtu abackslide, nataka aokoke.
Ukawe wa kwanza kuona baraka zako.
Uwe wa kwanza wa kuona miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa alipoona tena, yeye ndiye alikuwa wa kwanza katika wanawake wote kutokezewa na malaika. Najua unamtafuta Yesu, lakini amefufuka. Ameenda wapi? Galilaya. Akaleta habari kwa wanaume. Alafu kuna wanaume wengine wanawaambia ya kwamba hey, mwanamke hawezi kuongoza wapi? Huyo ndiye alitokezewa na malaika.
Akaenda kuambia wakina Petro. Haleluya. Amen.
Wakina Petro wakachanganyikiwa, akasema Akajua nimeona kaburi limeviringishwa jiwe, halafu malaika akatokezea akasema Yesu amefufuka.
Wewe wacha mambo yako.
Ah, jamaa hawakutaka kusikia ya huyo.
Amen.
Yakaanguka. Fika pale nakuta kweli, mpaka Petro akaenda akagusa, amen, akagusa. Mpaka akaangalia kweli kabisa, hii ni sanda ya Bwana, mpaka imechora. Biblia inasema wakakimbia sana kwenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale, ai, kaburi ni kweli limefunguliwa. Amen. Maaskari waliona cha moto, wamekaa wanalinda mwili wa Yesu. Na mimi nakwambia, kama katika anga yako kumewekwa askari ya kwamba anazuia baraka zako, ule muujiza utakaotokezea hapo, watachanganyikiwa wote, watachanganyikiwa wote. Amen. Yesu anasema yale mlioyaona mtaona makuu zaidi ya yale mliyoyaona. Sasa ni lazima muone miujiza bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda, walipokuwa wanarudi sasa, wanadiscuss sasa, basi hata ameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nije kwa ujumbe wangu ambao nilikuwa nataka kukuhubiria siku ya leo. Amen. Katika mafunzo haya huwa napenda kufunza sana ili mpate nguvu za imani na kuendelea katika msingi wa Yesu Kristo. Amen.
Si kitu cha thamani kwangu kama kuinuliwa, kama kumaliza mwendo wangu kupokea kwa Bwana Yesu.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nayahesabu maisha yangu, amen, kuwa sio kitu cha thamani, kuwa sio kitu cha thamani kwangu, kumaliza mwendo wangu wa huduma ili niliyoipokea kwa Bwana Yesu. Amen. Mnasikia hiyo? Ayo jamaa, unasikia hiyo? Hebu niwache niseme hivi. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba ati nayahesabu ya kwamba maisha yangu si kitu? Mwanangu, leo uko, kesho haupo. Amen. Lakini jinsi unavyoendelea kumwabudu Mungu, utakuwepo duniani na hata mbinguni pia hautasahauliwa. Kile ulichoitiwa kisimalizwe na adui yako. Unasikia? Hebu soma tena, uelewa tu, elewa tu hii, elewa hii.
Lakini nahesabu maisha yangu kuwa si kitu cha thamani,
Lakini nahesabu maisha yangu ya kuwa sio kitu, alafu
si kitu cha thamani kwangu,
si kitu cha thamani kwangu,
kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Na huduma ile niliyoipokea kwa huduma haitoki kwa mwanadamu. Huduma si ya kuambiwa neno kafungue. Huduma si ya kuambiwa unaweza.
Huduma ni ile ambayo Yesu mwenyewe ameona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Huduma ni ile ambayo Mungu mwenyewe amekupangia. Na ndio maana ninasema hakuna mtu ambaye ameinuliwa na Mungu hatusikie umbea useme naombea kwa nyumba maana nimekasirika. Utamalizaje huduma ambayo umepewa? Yeye hahesabu ya kwamba maneno ya watu kwamba ni kitu, hahesabu ya kwamba kusema ni kitu, hahesabu ya kwamba uchawi ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bali anahesabu kile alichopewa na Mungu. Amen. Kwa maana kile ambacho unahesabiwa na Mungu ndicho kilicho na faida kwako, lakini wewe usihesabu hizi vitu vingine unazozisikia sikia huko.
We, hii maiki inanivuta, tengeneza vizuri. Amen. Haleluya. Unasikia wamama ambao mnampenda Yesu, mtu asikukatishie tamaa wakati umeshikilia Bwana Mungu wako. Mtu asikukatikie tamaa
kwa sababu ya unafiki wake, kwa maana ile neema umepewa wewe, yeye hajapewa.
Unajua, unakosa kuelewa vile mumekaa wawili hapa, lakini hamfanani nyota zenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hazifanani nyota. Hata nyota ya Yesu haijawahi kufanana na mfalme yoyote. Ilipotokezea ile nyota ilionekana magharibi na mashariki. Mpaka ya. Ah. Yaani ilimfanya mpaka mfalme mwenyewe akatetemeka, akasema hati kumezaliwa mfalme. Akatuma watu wake waende kumwangalia, lakini si hati walikuwa wametuma watu wake kwenda kumwangalia vizuri. Walikuwa waende wakamwangalie, wajue jinsi ambavyo mfalme ataweza kumaliza. Nakwambia chochote kinachotumwa kwako, wao walitembea by the way. Haya, haleluya, amen.
Nataka tuungane pamoja. Wacha kuzubaa, tuko kanisani. Wacha kuzubaa, tuko kanisani. Weka roho ya kuchangamuka. Amen. Nataka tuelewane kitu kimoja. Kuna ufafanuzi Mungu ananiletea ya kwamba kumbe
Kumbukumbu la Torati likaja likamalizika kwa Yesu. Herode alipotumana watu, amen, alipotumana watu waende pale, amen, ili wamwangalie Yesu, wajue vile watamumaliza. Lakini naye Mungu akatokezea akawaambia, nyinyi mkirudi kwa huyo Herode, amen, akawaambia nyinyi, huyu si yule mfalme mmezoea, si yule wa kawaida. Ah, ah, no, no.
Amen. Akawaambia sio yule wale, huyu sahii ameokoka. Nakwambia kama Yesu alikuwa mtoto mdogo na aliogopewa namna hiyo, alafu sahii unaambiwa Yesu amezaliwa ndani yako. Wacha watu watumwe kwako, wataenda kuambiwa sio yule wa jana.
Ah, huyo sio huyo, huyo sio huyo, sio huyo, sio huyo, sio huyo, sio huyo wa jana, sio huyo wa jana, sio huyo wa jana. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Ay, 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 ay. Amen. Yaani wamekuzoea, wanakutumania uchawi, wamekuzoea, wanakutumania maneno, wamekuzoea, wanakutumania watakuja kuchunguza. Nakwambia sio huyo, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, waliokuzoea sio wewe.
Mfalme akangojea majibu, akashindwa mpaka kwenda chooni. Akasema sasa, ninyi askari fanyeni hivi, nendeni mkamalize wale watoto wote. Lakini Yesu hakuguswa.
Kama Yesu hakuguswa, aliondolewa pale. Hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe. Ay, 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 ay.
Anakupenda sana. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Sasa hii watu waliozoea ati kule nyumbani kwenu kujenga.